Alienda kwa Uhori akatuambia sijui Jumapili, bwana yako ni mume wako pia.
Yes.
Unafaa kuwa chini. Ninawasihi wanadada wote ambao mnashiriki hapa ya kwamba mjitiishe kwa mamlaka ya utajiri.
Amen.
Ndivyo ambavyo Biblia inatuongoza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Huenda hajaokoka, it's not a problem. Biblia isemi ati mtii mume wako kwa sababu ameokoka yeye. Are you together? Inasema hata wale wasioamini waweze kuvutwa kwa mwenendo wetu. What does it mean? Even if the guy is not saved, you need to submit.
Yes.
Ninawasihi kwa upendo wake Kristo. Usijisema ati sasa umeokoka sana. Kama anakuja amelewa, unajua na mwingine ni fani. Anatokanga huko amelewa, anatembea vizuri na amelewa. Alafu anakuja karibu na mlango hapa anaanguka. Sasa unajua anataka aje vile ameanguka. Vile ameanguka anataka aje. Eh? Aogope ama namna gani? Na ni kazi ya nani? Kama unatafuta mkokoteni, kama utaweza kubeba kwa mgongo. Make life to be easy. You will enjoy. Are you together? Problem na wanawake sasa hivi. Wanawake wanataka wakiwaletea mwanaume, wanageuza mwanaume kuwa mwanamke. Mwanamke anataka mwanaume akuje aoshe vyombo. Ati ndio useme bwana yake anani love the dead. Wewe ni mjinga. Hakuna kukulove the dead. Wewe ndiye fanya. Ukipata mwanaume kwa sufuria atakonyango munyu kwa supu kwetu meno. Bwana anakusaidia kuonja supu. Ndani wewe. Alafu na ati mwanaume na mwanamke wako kwa meko watu wanapiga. Baba nani? Mama nani ameanguka. Hiyo ni love ya mkokoteni. Praise God.
Hallelujah.
Usigeuze mume wako kuwa mwanamke. Please don't. Maana hiyo ndoa itatana out kuwa hormone. Itakuwa ya yaani ni kama mko wanawake wawili. Chenye inafaa ufanye ndio bwanako anaenda kufanya. Na wanaume pia wamekuwa, wengine wamekuwa kama hivyo. Ati apate bibi amlipiange nyumba bibi. Bibi kulipie nyumba. Kama unataka kukula. Wandugu sema nakataa. Useme na nguvu. Wandugu sema mamani.
Amamani.
Mwenye ameelekea big boy pole. Mwenye ameelekea mama's boy vumilia. Praise the Lord. So tunaongelea ubatizo kidogo. Ubatizo ni identification with Christ. Na unakuwa umefanya uamuzi, inahitajika mtu mzima. Yesu mwenyewe akiwa Kristo alibatizwa akiwa na miaka ngapi? 30. Mambo ya kuchukua ni sasa, sijui reverend amekuja, sijui bishop amekuja, mnachukua mtoto wa miaka sijui 11, sijui mwingine miaka 12, mwingine miaka adolescence, ati mnapeleka kwa mtu mnaenda kubatiza. Hiyo ni fikra zenu. Utashangaa huyo mtoto from the bottom of his heart hajakubali huyo Yesu Kristo. Na kama amekubali, amekubali kitu yenye hata hajui. Are you aware of this?
Yes.
You need to mature to make the right decision for yourself. Sasa mtu umebatizwa na unaenda kwa bar simply because you are not even aware of what baptism is. Watu wengi wenye waliokoka tuangali wadogo sana, wengi they never survive. You need to mature, to grow, to be able to distinguish between good and evil, so that when you make this decision,
Amen.
Uamuzi wako utakuwa wa busara. Are we together? Yes. So mtu akaapa sijui alibatizwa. Baada ya kubatizwa ametoa mimba tatu. Baada ya kutoa mimba tatu ameoleka ndoa, hata maboyfriend hajuangi ako nao wangapi. Sasa huyo alibatizwa. What is that? Hata ajui alitubu nini? Ajui hata chenye alitubu. So dini inafanya hivyo. Lakini baptism sio ya kufanyika mshirika wa kanisa. Baptism ni ya kufanyika mwana wa ufalme. Praise the Lord.
Hallelujah.
Baptism is beyond denomination, is beyond hizi majina ya makanisa. Are we together? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini kama mtu alibatizwa kwa swimming pool, huyu tutamwambiaje? Tunaweza sema pole, kwa sababu ndivyo aliongozwa. So wale ambao wamebatizwa, Bwana wasaidie. Nina muda tena wa kuwafundisha zaidi. Nina muda, ni nyinyi mjievae, niwafundishe zaidi jinsi ambavyo Roho Bwana atamsaidia. Japo kweli katika ubatizo wenu kulikuwa na utata mwingi. Niligundua kwamba kuna watu katika ubatizo ambao waliweka nadhiri na hata hawakutoa nadhiri. Basi wengine nao walikuwepo nao hawakujaribu kuweka hata nadhiri. Sasa ikawa ni kupanda shuka. Nikaconsult mpaka board ya church, hatukupata suluhisho. Ikabidi nirudi kwa maombi. Bana watu wamekuja kufunga, wako kwa toba, wanataka waende wabatizwe. Na watu wenye na guide kwa toba hata wajamaliza zile pledge. So unajua ukiweka pledge hii mwaka ukose kutoa. Na ukose kutoa, umeweka pledge shilingi 10,000. Ukose kutoa hii mwaka, ukose kutoa next year. Tufike ile mwaka ingine tuweke pledge tena uweke. Wewe uko, yaani hata imani yako hii ni mchezo. Are you getting? It's like you are a joke. You have never been serious. The things of God. Ninasema Mungu awe radhi wa kumbali. Nilishangaa sana kufika kwa mto, tumekaa kwa funga hiyo muda wote tukililia kwa. Nilifika kwa mto, maji inataka kunibeba. Hakuna mahali popote pa kubatiza. Nilishangaa. Nilizunguka ile maji yote lakini sikupata mahali pamoja hivi. Na kulikuwa sehemu kubwa sana. Natoshana na hii nyumba hii. Mahali penye nathubutu kusimama nasikia tu ninabebwa na kupelekwa. Sasa kurudi kwa magoti, Roho Bwana akaniambia kuna giza kubwa. Nikaomba Bwana, ndio nikasikia manunguniko kutoka kwa hawa. Mara nyingi unaponungunika, Bwana hakubalianangi na watu wa kunungunika. For your information. Manunguniko, whether unungunike kisiri, whether unungunike hadharani, Mungu haandamanangi na watu wa kunungunika. So iligeuka sasa, tugeuke tuanze toba. Sio toba ya dhambi, toba ya manunguniko. Haya, nilisikia machozi mengi sana. Baada ya kuomba ndio nikaonyeshwa samaki nikiomba. Malaika wa Bwana akapoint, angalia pale. Nikaona samaki pale. Nikaenda nikashika hiyo samaki nikadunga Kijiti kwa mdomo. So nikaanza kusikiza Bwana, sasa hii samaki inamaanisha, hata sikuwa naelewa inamaanisha. So Roho Bwana akaanza kuniinstruct, nikatembea, nikatembea, nikatembea. Na kwa maji hiyo. Tangu nianze kwenda kubatiza, sijaiona samaki ya ndani ya maji hata siku moja. Sijui kama kuna kuanga na samaki hapo. For the first time tangu nianze kwenda, ndio niliona samaki this time around. I was shocked. So nikachukua hiyo samaki, nikaweka kwa kijiti yenye nilikuwa nayo, nikainua juu kwa Bwana. Mimi sasa sijui nifanye. So Roho Bwana akaniinstruct, akaniinstruct, akaniinstruct. Nikaenda nikaweka samaki. Siwezi ongelea mambo hayo hapa sasa. Ilikuwa mambo ya ajabu. Sijai kutana nayo tangu mimi nianze kuokoka mpaka sasa. Sijawahi kutana na mambo hayo. It was my first time. Hata nilishangaa sana. Nimefikiria mambo hayo, nikarudi nikapiga magoti na Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nilionyesha samaki huko. So nikaenda nikaichukua. Kwa maji samaki. Sasa unaishika aje? Na sina ndoano. Yaani nikaishika. Kuna Mungu kweli. Praise God. Hallelujah. Manunguniko hayampendezi Bwana. So hatukuwa tunatubu kwa sababu ya dhambi ama nini. Tulikuwa tunatubu kwa ajili ya manunguniko. Na tulitubu, neema ya Bwana ikawepo na watu wakabatizwa. So ubatizo wenu sio kwamba ni mbaya, kama sio kwamba una kitu kibaya, lakini Bwana alitaka tufanye kitu in the right way. Are we together? Bwana alitaka tufanye mambo hayo kwa njia ambayo anaridhiana nasi, sio tufanye tu vile sisi wenyewe tunaweza fikiria. So mlikuwa mmetubu, lakini manung'uniko. Nimekuja kulani kwamba hata ukikuja kuomba kwa hii kanisa na utoke hapa na manung'uniko mengi, aidha kwa mtu mwenzio hapa, ati mwenzako amefanya kitu fulani, sasa unaenda ukinung'unika, you lose everything. Nawaambia, hata kama ni mke wangu, hata kama ni mimi, wakati unakuja hapa kuomba, unaweza kwanza ikubali tu, just accept chochote kimekukwaza, sema it is well. Are you together? Lakini nimeshangaa ni watu wangapi hapa wameomba mambo vizuri sana, wamekemea mapepo vizuri ikatoka kwa maisha yao, wamekemea magonjwa vizuri ikaondoka kwa miili zao, lakini later on manunguniko ina destroy. Nimeshangazwa na jambo hili. So nilifikiria nikaona Bwana ametufundisha ni somo mpya sana kwetu. Na tulipokuwa hapa baada ya kubatiza, nilisikia ndani yangu nikijaribu kuhimiza watu ya kwamba ni vizuri sometimes kama Wakristo tupate nafasi ya kukula chakula chetu pamoja. Mwaka unafunguka, walevi wanakunywa pombe yao pamoja, wachai wanachinjia miungu zao vitu wanakula pamoja, lakini sisi Kristo hatuna nafasi ya kushiriki chakula chetu kama jamii ya Mkristo. Praise God. So nikasikia neno hili likinisukuma ndani yangu sana kushiriki na watu. Kwa nini sisi kama Wakristo mwaka unaanza tunasema alafu tunatoka tunaenda. Mbona hatuwezi tukashare chakula kama one family? What's wrong with that? So neno hilo lilipiga moyo wangu sana.
Na nikasikia hili jambo hata kama naambia watu linanihusu pia mimi. So nikasikia ndani yangu nifanye gharama fulani, tupike chakula hapa hii Jumapili ya kwanza, tushare pamoja kama family. Are we together? Ningetambua hili jambo mapema, ningeshurutisha washirika wangechangia, lakini sasa nilipiga ndani ya moyo wangu sana, wakati already washirika wenyewe. So nikachukua jukumu hilo, nikafikiria ni muhimu tukule chakula chetu pamoja. Ingawaje kuna watu wengine wanaweza kuwa na fikra mbaya, na ndio maana nilikuwa nasema chef chef atafuta. Washirika wengine wakasema kuna watu hapo wanaweza kupika. So mimi nikatoa pesa nikatafuta chakula na nikaona tushiriki chakula pamoja kama jamii ya mtu mmoja. We belong to Christ. Sema amen. Hata Yesu mwenyewe alitengeneza mikate, hiyo power hajanipatia, ningeziunda Bwana mngekula. Wao walibakisha vipande 12, nyinyi mngebakisha sijui ngapi. Ningeunda hapa ile buffalo, ile yenye inaitwa sijui kumbavu, ile zote ningeunda. Kwanza ningeunda tu kwa kubwa. Praise God. Kwa hivyo mkubali leo tushiriki chakula chetu hapa. Huwa unaona watu wanatapika tapika hapa tukiwaombea. Wengine walikula vitu kwa waganga. Are you together? Wengine hata si eti walikula wakiwa wamezaliwa, wengine walikulia hata kwa tumbo. Wengine walilambishwa majivu ya ajabu. So mkubali tushare chakula leo kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Itakuwa pia furaha kwa moyo wangu. Habari ya Injili, condemnation. There is now therefore no condemnation. Watu wawili wenye ni walimu wasimama tuambie the difference between condemnation and judgment. Ama yote mwenye anajua. Maana kwa Kiswahili pia inanishinda kuweka mambo haya. Halo. Unaelewa condemnation? Condemnation. Ya uelewa. Unaelewa judgment? Unaelewa judgment? What is condemnation? Kiingereza kinasema there is therefore now no condemnation. Hamwezi changia mambo haya. Mtu asome Romans chapter 8 verse 1.
Nitasoma kwa imani. Romans chapter 8 verse 1 inasema, sasa basi
Sasa basi
hakuna hukumu ya adhabu
hakuna hukumu ya adhabu
juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Kuna sheria mbili. Hallelujah. Praise God. Kuna sheria ya dhambi na mauti, na kuna sheria ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye Roho wa uzima.
Are we together? Yes. Are we together? Yes. Kuna sheria ya roho wa uzima. For your information, unajua kwa hii Biblia ukianza kutafuta mahali ya kwamba kuvuta sigara ni dhambi, inaweza kukupea hard time sana kuexplain. Are you aware of that? Je, kuvuta sigara ni dhambi? Ni dhambi ama si dhambi? Wewe ulijuaje ni dhambi? Haijaandikwa kwa Biblia ni dhambi. Dhambi ni nini? What is sin? Dhambi ni nini? Ha? What is sin? Sin, wenye wanajua kufafanua mambo ya dhambi wanasema sin is against God. Anything that is against God, it is sin. Hata kama umeoa, kuoa yenyewe si dhambi. Lakini kama umeoa kinyume na Mungu, basi umetenda nini? Dhambi. So anything that it is against God, it is sin. So kuna sheria ya dhambi na mauti, kwamba dhambi mshahara wake mauti. Are we together? Mshahara wa dhambi ni nini? So mara yote unapotenda dhambi huwa umeinvite mauti in yourself. Sasa wale ambao wameokolewa na Kristo, juu yao hakuna hukumu ya adhabu. Condemnation, praise the Lord. Condemnation ni hali ya, yani it is something that niweke namna gani? Judgment. Judgment is to evaluate, isn't it? Praise God. To decide, to discipline. Judgment is like correction. This is judgment. You are judging so and so. You are correcting so and so. You are deciding for this matter. That is judgment. Are you together? Yes. Lakini condemnation ni dooming to destruction or to punishment or to final destruction. So condemnation ni final destruction. Sasa kwa wale walio katika Kristo Yesu, hakuna condemnation, hakuna ile judgment ya kuangamizwa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Maana sheria ya roho wa uzima. Sasa wao hawahukumiwi kwa sheria ya dhambi na mauti, wanahukumiwa kwa sheria ya roho wa uzima. Praise God.
Hallelujah.
Ni kama ni ngumu kuelewa. Wangapi wana tatizo la kuelewa? Sikiza, unapompokea Yesu Kristo, hukumu yako Itafanywa kwa sheria ya Roho wa uzima, haitafanywa kwa mujibu wa sheria ya dhambi na mauti. Bado ni ngumu kuelewa. Nitaeleza namna gani jamani, Mungu wangu nisaidie. Wangapi wanaelewa? Wangapi hawaelewi? Nitarudia kwa faida ya kila mtu. Yule aliyeokolewa atahukumiwa, lakini hukumu yake ya kuhukumiwa hahukumiwi kwa mujibu wa sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ni tofauti na sheria ya Roho wa uzima. So hawa wanaishi kwa kufuata roho, hawaishi kwa kufuata mwili. Kwa hivyo hawatahukumiwa na sheria ya mwili, watahukumiwa na sheria ya Roho wa uzima. So sheria ya Roho wa uzima inasema nitaandika sheria zangu katika mioyo yao na katika nia zao. Yeremia 31:31. Siku za kuja, asema Bwana, nitafanya agano jipya na Israeli. Someone read for us. So sheria ya Musa, mtu aliyekosa kwa kuzini alipaswa hata kuuawa kwa mawe. Are we together? Lakini sheria ya Roho wa uzima, hebu soma.
Yeremia 31 mstari mdogo wa 31 inasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Sio lile agano la kale. Kuna agano la kale na kuna agano jipya. Are you together? Biblia yako iko na maagano mangapi? Maagano mangapi? Siku zinakuja, sema Bwana, nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Endelea.
32. Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao
Ili agano jipya halitakuwa kwa mfano wa lile lenye lilifanywa na baba zao. Endelea.
katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao.
Walilivunja. Wachia hapo. So agano jipya ambalo linatuaccommodate sisi kufanyika wana wa Mungu, wale watu wenye wamebatizwa kitu yenye labda saa zingine hawajafahamu ni kwamba tutahukumiwa kwa sheria ya Roho wa uzima, sio kwa sheria ya dhambi na mauti. Haleluya. That is why hatuhitaji kuvaa kitu kwa shingo ati tumevaa Yesu. Kama huwezi kufunga tai, wacha ukuwe hivyo. Hapana weka kitu kingine hapa ati sijui ati uko na Yesu kwa shingo, ati sijui wachawi wakikuona ati wewe wacha ufanye. Kristo Yesu alishinda kifo na mauti, ameketi mkono wa kuume wa nguvu za Mungu Baba.
Amen.
Praise the Lord. Hata mwizi amekufa, mwizi wanamtengenezea jeneza, wanachukua kitu kingine wanaenda pikilia hapo, wanasema ati hiyo ni Yesu. Mtu mwenyewe hakuwa anaenda kanisani, ashakufa, wanatengeneza msalaba, wanaenda wanazika kwa kaburi. Maana ya kuzika msalaba kwa kaburi ni nini? What is the meaning of that? Sisemi kwamba tukatae, lakini let us now review it. What is the meaning ya kuzika msalaba kwa kaburi? Ushawaona kaburi imewekwa msalaba? Inakuwanga nini? Wengine anavaa kitu kwa shingo, hiyo ni Yesu.
Sasa Yesu ako kwa msalaba. Nani alikudanganya? Wengine wanachukua picha kubwa, ni picha ya Yesu, abandika kwa nyumba hapo. Akitaka kuomba, anaenda anapiga goti kwa ile picha, anaanza kuomba. Nikikutusi nitakuwa nimekosa. Nikisema wewe ni mjinga, nitakuwa wrong ama nitakuwa right? Eh? Ulize jirani yako, nikikutusi nitakuwa nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo ya imani imekuwa na vitu vingi. Washa mshumaa ya red, washa mshumaa ya pink, washa mshumaa ya yellow, weka anza kuita Mungu sijui wa nani, Mungu sijui wa nani, malaika sijui Agatha, malaika sijui Katherina, malaika sijui malaika wa Luka, malaika sijui wa nani. Are you sure kwamba kuna malaika wa Luka na wa Katherina na wa Agatha? Where do you get this thing? Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, tufundishe kusali. Ndani ya maandiko, na imeandikwa tena ili mimi na wewe tupate kuelewa mambo haya.
Tusome tuelewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alielezea kitu very simple. Mnaposali semeni. Just like that. There was nothing like tengeneza sijui mshumaa ya red uweke hapo, sijui ndio utafute kitambaa ya blue, sijui uweke sijui chini.
Vaa nguo ya red.
Hizi vitu zilikuwepo. Sema ni kile msalipo semeni. Are we together? Yes. Sasa hizi takataka zingine sijui tuwashe mshumaa ya blue, tuwashe mshumaa ya red, tuanze kuita malaika sasa. Yesu hakusema tuite malaika yeyote. Mnaposali semeni Baba yetu. Ilikuwa sasa Maria no yaanza kwa ando kuitondonya kabla beto Maria, Maria, Maria mtakatifu, Maria. Was there something like that? Na sasa ambie Yesu, ambie Maria, alafu Maria naye aende sasa ambie Mungu, Maria mama wa Mungu, Maria mtakatifu, mama wa Mungu bale. Usaile kuomba ula beto ndonyi. Bwana. Siku moja uambie pepo hivyo. Naweza kupendeza sasa saa hizi tufanye experiment na wewe. Kama father angekuwa pamoja naomba hii maneno. Mimi ningeitisha nguvu za Mungu hapo sasa, ningekamata mapepo ya watu wawili hapo. Na niambie father toa hii mapepo kwa jina la Maria. Tungefanya yani practical. Akemee pepo kwa jina la Maria ama aite Maria aombe pepo lifanye nini? Litoke. Tusiongee tu maneno ya kujionyesha labda tunajua sana. Tuiweke practical. Mtu aite Mungu vile anamuita na tuone wokovu hapa na ukombozi ukifanyika. Now think about it. Kuna aina ya maombi ambayo sometimes mtu anayetafuta Mungu ana get confused. Ukija kwa Pentekoste nao anakupea mafuta. Bwana, hii mafuta utajipakanga mara tatu na unaomba sala ya Bwana mara saba. So na Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ukuje. Sasa mama akisikia Bwana amemfrustrate kwa nyumba, anaendea mafuta. Mungu wangu, na ataniona tu, anipe hiyo pesa yote, hii mshahara, Mungu wangu, hii mshahara yake ndio nataka. Wewe ni jambazi, mwenye alikupea mafuta ni jambazi, nyinyi ni mikora wawili, hata Mungu. Praise the Lord. Nataka upokee imani ya ukweli kabisa. Imani ambayo unaweza piga magoti yako mbele za Mungu na mwambie Mungu jambo kwa ajili ya mume wako. Wewe hata kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu anaweza kusikia ombi lako na alijibu, ijapokuwa hata wewe si mwanamke mzuri.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Maana umeomba kwa ukweli wa moyo wako kuliko hizi sarakasi zote watu wameishi wakifanya. Sasa vile mwaka imeanza hii, kuna sasa sijui upako sijui ya nini, sijui upako ya kwenda ng'ambo, upako sijui ya nini. Sema ishindi. Najua tuko hapa nawe na umejipanga sana. Na unamdanganya tukisema nawe ishindwe, alafu unaenda kununua. Tukisema nawe ishindwe na unaenda kununua, wewe ni utashinda. Kumpokea Yesu Kristo. Unajua hata ijapokuwa mafuta labda si mbaya, lakini sasa mpaka waganga na wachawi na mikora, wajambazi wa kiroho wote wameingia kwa hizo. Sasa imekuwa meaningless. Hallelujah. So wale waliompokea Yesu, kuna kitabu kinasema baadhi yenu Corinthians. Yep. Sikiza vile inasema. Hiyo ni wapo. Praise the Lord. Inasema but you are redeemed. You are sanctified. You are justified. Ndani ya Wakorintho, Paulo alikuambia kwamba wameokolewa, but you are saved. You are cleansed. Mlikombolewa, mlioshwa, mlitakaswa. Mulitakaswa, mulisafishwa, mulisamehewa. Praise the Lord. Acha wenye tulisema waende wako wameenda kuoga.
Yes.
Eh?
Yes.
Wameenda?
Yes.
Wameenda wangapi?
Wote.
Mmoja.
Wote.
Wote.
Yes.
Tusimame tusome hapa. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither fornicators, nor adulterers, nor adulteress, nor homosexual, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom. And such were some of you. Swahili Bible.
Tasoma kwa imani. Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema, au hamjui ya kuwa
Wewe unasoma kama mgonjwa, mwingine asome.
Nitasoma.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 kuanzia mstari wa 9 inasema, au.